Nataka kusema hivi kwa maneno ya baba kuacha siasa ya Kenya kuenda AU is a daydreaming. Kwa nini nasema hivyo? Baba akienda AU, nani atatuambia Jomo Kenyatta International Airport ina leak? Nani atatuambia barabara zetu ni mbaya? Nani atatuambia eti tuko na njaa? Na kutoka hapo nikirudi kwa mambo ya ODM, eti nani anafaa tuwaongoze kwa chama cha ODM? Naona hapo iko vacant. Juu tukienda kwa Joho, Joho atatana ODM kama business zone, na tukienda kwa Oparanya, Oparanya hata hajielewi, na tujui nani atatulisha tukienda kwake, na hatujui ako na bibi wangapi.
So umesema baba ndio anatuambia tukiwa na njaa.
Baba ndio anatuambia tuko na njaa, hatuwezi sikia njaa kama hajatuambia. Na kwa ODM hapo tunaona mwenye anaweza kuwa na nguvu tukiweka Oparanya na Joho aside ni Babu Owino. In fact, Babu Owino should brouhaha and thwartically come up with a genuine reason and a genuine idea of who to lead us in ODM. Hapo nimemaliza. Kwenda kwa ministers wenye hawafanyi kazi, serikali ya Kenya Kwanza inakaa debate ya high school. Ni kama ile ya every Friday. Ni tu kusema lakini hakuna kufanya. So hatuna serikali, tunatambua tu serikali ya baba. Na nimemaliza.
Umemaliza. Songa kidogo.